Mfuko wa Jimbo tumeweza kutengeneza madawati 355 yenye thamani ya shilingi milioni 30. Kwa hiyo naomba nikukabidhi mstahiki meya rasmi ili sasa twende tukakabidhi katika shule ambazo zitapata mgao. Na mimi nataka kuahidi, Mtumi ameniwahi, ni kweli fedha ya mfuko wa jimbo ikitoka tena mwaka huu naipeleka yote kwenye madawati, kwa sababu sitaki kuona watoto wangu wakikaa chini. Rais Samia Suluhu Hassan ameniambia marufuku mtoto wa Kitanzania shuleni kukaa chini, na mimi ndio waziri wake. Kwa hiyo mimi kazi yangu nitakuwa na wabana tu wakurugenzi na mamea na wenye viti wa halmashauri. Ni lazima tutatue tatizo la madawati katika shule zetu hasa za msingi. Katika shule za msingi tuna uhaba wa madawati takriban milioni 1,048,000. Nikipiga mahesabu dawati moja milioni nani 85,000, hapa tunazungumzia almost bilioni 85. Ndio mfupa ambao nao natakiwa kupambana nao. Kwa hiyo ni shukuru, nimeona commitment ya mkurugenzi. Tanga uhaba wa madawati nimeambiwa ni 3,593. Kwa hiyo nashukuru mkurugenzi kuanza kuona umuhimu wa kuendelea kununua madawati kwa ajili ya watoto wetu. Rais wa Tanzania ni mama, waziri wa nchi TAMISEMI ni mama. Hatutaki kuona watoto wetu mkisoma kwa shida. Kwa hiyo kwanza tutajenga madarasa, lakini pili tutahakikisha kunakuwa na madawati, lakini walimu hatujawasahau. Tutaendelea kuweka mazingira wazuri kwa ajili pia ya kufundisha, lakini pia wanafunzi kujifunza.
Mheshimiwa Waziri, shule ambazo zinazunguka katika eneo hili zipo shule nne. Shule ya Chuda ina wanafunzi 48 ambao wako darasa la saba. Shule ya Chuma ina wanafunzi 77, Kana ina wanafunzi 38 na Masiwani ina wanafunzi 34. Na shule hii ambayo unakabidhi ni shule maalum ambayo ina watoto wenye ulemavu au wenye ulemavu. Kwa hiyo tuliona hii shule tumalize mahitaji yote ya wanafunzi ili watoto wote waweze kukaa katika madawati.
Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Jiji la Tanga kupitia kamati yake ya mfuko wa jimbo iliweza kutenga jumla ya shilingi milioni 30 katika bajeti yake ya mfuko wa jimbo kwa ajili ya kununua madawati ili kuweza kupunguza uhaba wa madawati uliopo katika shule zetu za msingi za Jiji la Tanga. Fedha hizo milioni 30 ziliweza kununua madawati 355 ambazo tulizipeleka katika kata 10, ambapo katika kata hizi 10 tuliweza kumaliza kabisa uhaba wa madawati. Kata ya Chumbageni, shule ya msingi Mpirani tuliweza kumaliza uhaba wa madawati kwa kupeleka madawati 16. Shule ya msingi Changa tuliweza kumaliza uhaba wa madawati kwa kupeleka madawati 18. Kwenye kata ya Kiomoni, shule ya msingi Jambe tuliweza kumaliza uhaba wa madawati kwa kupeleka madawati 26 na shule ya msingi Pande tuliweza kupeleka madawati 10 ili kumaliza uhaba wa madawati. Shule ya msingi Mabokweni, kata ya Mabokweni, shule ya msingi Kibafuta tulipeleka madawati 16 na shule ya msingi Kiruku madawati 18. Shule ya msingi kata ya Majengo, shule ya msingi Chuda ambapo tupo leo hii tutaweza kukabidhi madawati 54. Shule ya msingi Marungu tuliweza kukabidhi madawati 30. Shule ya msingi kwa Mkembe madawati 5 ili kuweza kumaliza uhaba. Shule ya msingi Msambweni tuliweza kukabidhi madawati 33. Shule ya msingi Mzizima, kata ya Mzizima, shule ya msingi Mleni tuliweza kukabidhi madawati 14. Kata ya Ngamiani Kusini, shule ya msingi Ngamiani Kusini tulipeleka madawati 51 na kata ya Tongoni, shule ya msingi Tongoni tulipeleka madawati 11, shule ya msingi Maere madawati 11, shule ya msingi Mwarongo madawati 30 na katika kata ya Mzingani tuliweza kupeleka madawati 12.